Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, leo nimekutana na Mr. Puaz, wengi wanamfahamu. Of course amefahamika sana kwa miaka miwili, mwaka 2017 na 18 kama manager wa Harmonize. Mr. Puaz ni aje?
Poa, mambo vipi?
Fresh sana.
Heri ya mwaka mpya bwana.
Mwaka ndo kama hivi tumeshaingia, sijui wewe mwenzetu umeupokeaje? Kwa sababu unajua wewe,
Mimi kwangu kila siku ni mwaka mpya. Kila siku is a new day and nakuwa excited kama vile watu wanavyochukulia mwaka mpya.
au sio? Yes. So far 2017, tuzungumzie 2018 ulikuwa umefanya kazi na Harmonize, na kwa mwaka huu pengine tutarajie nini na bado utaendelea kufanya naye kazi? Kwa sababu nimeona tayari kuna stories zinaenea mtandaoni kwamba kwa sasa ufanya naye kazi, pengine unaweza ukathibitisha hilo au bado unafanya naye kazi?
Kwa sasa hivi sifanyi kazi na Harmonize, tumeamua ku separate kidogo au kuachana kikazi, lakini in case ikija kutokea mimi kufanya naye kazi, kama ikitokea tunaweza kuendelea kufanya kazi, hakuna shida.
Okay, hii ni ndani ya mkataba, pengine mkataba umemaliza au tu ni abruptly tu kwamba kwa sasa sitaweza kufanya naye kazi?
Hapana, kuna baadhi ya vitu tu ambavyo havikuweza kwenda sawa, kukawa na kutokuelewana kwingi kati ya mimi na yeye. Kwa mwisho wa siku nikaona kwamba si vizuri tukaendelea kufanya biashara kama wewe unapita kushoto, mimi napita kulia, automatically biashara pia inaweza ikaharibika.
Yeah.
So ili tusiharibu biashara ikaharibika, labda tu kila mtu achukue nafasi yake, alafu tuone inakuwa.
Yes. Okay. Experience gani labda kwa Harmonize, hii ni mara yako ya kwanza pengine, au huyu ni msanii ambaye ni ulishawahi kufanya na wasanii wengine before na ndio maana pengine ukaamua huyu naye kuachana naye kama wengine uliwahi kufanya nao kazi?
Katika management, Harmonize ni msanii wa pili. Msanii wa kwanza alikuwa ni Shetta, nilifanya naye kazi na tulifanya kazi katika project moja namjua, lakini baadaye nilishindwa kuendelea kwa sababu na mimi nilikuwa nimeajiriwa katika kampuni nyingine, so majukumu yalikuwa ni mengi. So mwisho wa siku tukashindwa kuendelea naye, lakini mwezi wa 3 mwaka 2018 nikaanza rasmi pia na Harmonize, ambapo nilikuwa na majukumu full, yani niseme full responsibility, sina kitu kingine cha
Yeah. Yes. Nakumbuka mwezi wa 11 kama sikosei mwaka jana ilitokea tukio pale Kenya lilitrend sana lile kwamba Harmonize ya kuperform kwenye show yake ilikuwa ni Embu kama sijakosea, eh?
No, Eldoret.
Ilikuwa ni wapi? Eldoret, yes.
Eldoret, yeah.
Yeah, ile issue ilitrend sana kwamba kwa nini manager hakusimamia huyu mtu aweze kuperform. Huenda pengine tukio kama lile huenda ni sababu zilizofanya pengine wewe ukaamua heri niachane kufanya kazi na huyu kwa sasa hivi.
Hapana, hapana. Yale yalikuwa ni mazingira ya kibiashara kati ya mkataba tuliokuwa tumeingia na promoter.
Yeah.
Kwa hiyo sasa promoter anapokuwa hatimizi yale ambayo tumekubaliana kwenye mkataba, unajua lazima uprotect, kuna kule kuprotect brand na kuhakikisha kwamba brand pia inatengeneza pesa. So huwezi ukaenda pale ukaperform tu bure. Familia zinategemea ile ile pesa.
Yeah.
So mwisho wa siku we had to do what has been done.
Yes.
Yeah.
Before ya hii kuna
Kwa hiyo swala la kusema ile ndo chanzo kwamba mimi kuachana, hapana.
yeah.
Yeah, ile sio, ile ilikuwa kazi na sio mimi na yeye tulikuwa tumegombana.
Ilikuwa kazi tu ile. Yes. Okay. Speaking about Harmonize, watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia kwamba ni mtu ambaye yani ego sana, ana ile egoism kwamba ni mtu ambaye yani anavimba sana, na pengine huenda hata wewe kufanya naye kazi ilikuwa ni ngumu zaidi kutokana ni mtu ambaye ana kaliba kama hiyo, na unaonekana ni mpole sana, unajua hata wewe ulivyo. Pengine kwa kukaa naye muda huo, wewe umemuoneje Harmonize? Ni mtu aina gani kukumuelezea kama wewe manager?
Kuacha hivyo watu wanavyosema kuvimba ni inaweza kuwa ni mabadiliko ya maisha aliyoyapata kwa sasa hivi anamfanya labda kuwa vile, lakini in reality Harmonize mpaka mimi hata kufanya naye kazi ni mtu ambaye nilikutana naye mwanzo kabisa mpole, ana hekima, ana heshima, ana busara na vitu kama hivyo. Na ni mtu ambaye anajituma, ana malengo, ana mtazamo mkubwa, anajiongeza. Yaani hivyo ni vitu ambavyo mimi Harmonize nilikuwa navijua. Lakini binadamu tunabadilika kadri baadhi ya vitu vinavyotokea. Nafikiri ni sehemu ya maisha tu tunateleza.
Yeah.
So inatokea vitu kama vile kuonekana labda na vimba, dharau na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay. Kwa maana hiyo unaweza ukadiriki kusema kwamba viatu vya Harmonize vilikupaya kiutendaji?
Kiutendaji hapana. Si mimi na yeye hatujashindwana haswa katika utendaji.
Yeah.
Mimi na yeye tumeshindana katika kauli za Kauli zetu, yani sijui nisemeje, yani
Mmepishana kwenye kauli au?
hapana, yani mi naweza nikasema ni katika maelewano fulani ya unajua, ye goal yake anaitaka na mimi goal yangu naitaka, alafu kuna sasa zile attitude fulani ambazo zilikuwa zinaendelea kuonekana na vitu kama hivyo. So mimi kama meneja ni binadamu pia, naweza kuwa labda hata mimi pia namkosea na huwa tunakoseana bana, hapo umekosea hivi meneja, umezingua hiyo sawa sawa, lakini kuna mahali sasa ikizidi sana inabidi ili ku protect the brand msiendelee kufanya kazi, kwa sababu itafikia saa mahali mnafika sehemu ya biashara mnaanza kugombana mbele za watu, inakuwa haipendezi.
Yeah. Yeah. Utaendelea kumanage wasanii wengine au pengine utaingia kwenye muziki kwa sababu since before mimi nilikuwa nakujua unaimba?
Kuimba sidhani, kuimba for me it's just for fun, lakini kwenye swala la management ni kitu ambacho kwanza nakipenda, ni kitu ambacho nina knowledge nacho cha kwa muda mrefu sana, kwa sababu kuwa talent manager kuna vitu viwili lazima uweze kubalance.
Yeah.
Lazima ujue mziki, lakini vile vile lazima ujue biashara ya mziki.
Yeah.
Sio tu kujua biashara ya kawaida, lakini biashara ya mziki ikoje. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa upande mmoja au mwingine nimeweza kuvimaster na kupitia pia Harmonize nimeweza kuexperience katika level ya tofauti ukicompare na mwanzo.
Yeah. Yeah.
So yeah, kama akitokea msanii ambaye anajielewa na ana goals na naona kabisa ni potential kwangu, why not?
Yeah.
Tunafanya kazi.
Okay, kwa pale WCB nimeona watu wengi wameweza kukaa nao hawa wasanii kwa manage kwa muda mrefu sana. Ukiangalia wale wote akina Ricardo of course, akina hawa akina Babu Tale wenyewe wamekaa nao kwa muda mrefu, lakini wamekaa ni muda mfupi sana. Pengine kwa hiki kipindi kifupi cha muda ambao umekaa nao, unaweza ukashawishi vipi sasa wasanii wengine wakakubali kufanya kazi na wewe, ili hali kwa msanii mkubwa kama yule umeshindwa, ambaye ana accessories zote kuweza kumuongoza show, anapiga kila kitu. Je, kwa hao wadogo utawezeje?
Unajua, katika vitu ambavyo watu wanatakiwa kuvijua, issue sio kwamba labda mtu umeshindwa, no. Kuna baadhi ya vitu ambavyo mi na goals zangu au matarajio yangu mimi mwenyewe, na mtu ambaye nafanya naye kazi na yeye ana goals zake. So pale goals zinapokuwa zinatofautiana, lazima kuwe kuna tofauti, hamwezi mkafanya kazi. So inaweza kuwa mimi nikafanya kazi na msanii mwingine, wala sina haja ya kuambia kwamba eti mimi na uwezo au nini. No, tufanye kazi. Baadaye ukiona matunda ndo utaweza kujua. Na ndio maana umeona hata nilivyoingia mimi kufanya kazi na Harmonize, hakuna hata media yoyote nilikuwa nairuhusu inihoji, kwa sababu I'm not looking for people to see that I'm now with Harmonize.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa nataka tufanye kazi tujue kwamba okay, tunaisogeza brand ya Harmonize kutoka level hii kwenda level nyingine, and that was my goal.
Yes. Moment gani ambayo hutaisahau wakati unafanya kazi na Harmonize ambayo pengine ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwako katika utendaji kazi na Harmonize?
Moment ngumu, nafikiri tulivyokuwa kwenye tour ya Marekani kulikuwa kuna ugumu mkubwa sana.
Yeah.
Na ugumu uliokuwepo ni kwamba tuna ile mentality ya Kiafrika, especially ya Kiswahili, ukicompare na ukienda Marekani, wenzetu wanaenda kwa time, yani wakwambia saa 5 dakika 10 ni saa 5 dakika 10.
Yeah. Yeah.
So kulikuwa kuna ugumu kumweza kumwambia huyo saa 5 dakika 10 unatakiwa uwepo sehemu fulani, ufanye hivi ufanye hivi. Unajua Wamarekani wanaenda kwa process, yani kila kitu kipo kwenye ratiba.
Yeah.
So that was the challenging time. Alafu nimeenda kule, mi ndo videographer, mi ndo nabeba mabegi, mi ndo bouncer, mi ndo manager.
Yeah.
So unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja na mwisho wa siku hata unakosa hata time hata ya kula.
Yeah.
It was very challenging.
Okay, shukran sana Mr. Puaz. Pengine sasa tutarajie kwa mwaka huu nini kwako? Kama kwenye muziki umesema ndo hivyo. Kuna mwingine tu anaweza akajitokeza kwa muda huu kwako ambao umewapata kipindi hiki?
Kuna mambo mengi, kuna mambo mengi sana, mengi mengi sana, especially kwenye entertainment.
Yeah.
Siwezi kuzisema plans zangu publicly, but naamini watu in time watakuja kuona ni kitu gani ambacho nimekiandaa.
Yeah.
Na mimi lengo langu kubwa ni kuhakikisha kwamba nasaidia vijana wadogo, sio tu wanamuziki, lakini vijana wadogo waweze kufanikiwa au waweze kufikia yale malengo yao wanayotaka. Kwa kitu ambacho nakwenda kukifanya ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na share experience, na share maarifa, na share knowledge kwa vijana wenzangu ambao labda walikuwa wanahitaji consultation ya kitu fulani katika sehemu fulani, kwa sababu mi sio tu music na knowledge ya vitu mbalimbali tofauti tofauti.
Yeah. Yes.
So naamini hivyo, hicho ndo kitu kikubwa ambacho mimi nachotaka kufanya. That's my biggest purpose. I wanna help people, especially younger.
Yes. Okay. Okay, umeongea kitu kizuri hapo. Nakumbuka hata Davido ameshabadilisha sana mameneja wake kama mara mbili vikabadilisha. Hili kwa wasanii wakubwa, kwa nini inatokea sana wasanii kubadilisha mameneja, yani hakai na meneja muda mrefu? Nini unadhani ni sababu kubwa zaidi inayochangia? Na hii hata Wizkid pia najua kuna kipindi naye na yule mzee walipishana kidogo. Ni chanzo ni nini zaidi?
Mi nafikiri wasanii wetu wengi wanajisahau and especially pale wanapokuwa wamepata pesa, fame imekuwa kubwa, imeongezeka, au inaweza kuwa labda niseme nini, labda wanawake wameongezeka. Unajua pia wanawake wanachangia sana wanaume kubadilika, especially kwa wanaume.
Yeah. Yeah. Yeah.
So wasanii wengi wanapishana kauli na mameneja yao, kwa sababu meneja ni mtu anaangalia biashara mziki katika upande wa biashara.
Yeah.
Msanii anaangalia, anaweza asiangalie kwenye biashara sana, akaangalia tu ile fame yake, namna gani ya kuimaintain ile fame, watoto wa kike nini, anajua zile mbwembwe mbwembwe.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini ukirudi sasa katika manager, inabidi awe mkali, kwa sababu mwisho wa siku na yeye mapato yanayopatikana kutokana na yule msanii, yeye ndo anapata.
Yeah.
Kwa hiyo akiona kabisa huyu anapotumia hii brand yake in this way itatukosesha hela, lazima mgombane.
Yeah.
Na msanii anaona sasa huyu mbona ananyima riziki mimi ya wanawake kunipenda au vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
So lazima kuwe kuna kupishana vitu kama hivyo.
Yes.
So nafikiri those are the biggest things ambazo zinafanya watu wanakuwa na separate. Lakini kingine labda inaweza kuwa ni kwenye mapato. Lakini siamini sana kwenye mapato kwa sababu mwanzoni mnakuwa mmeshakubaliana bana, nitapata kiasi fulani kutoka katika mapato yako and that's it.
Yeah. Okay. Na hii ya kumanage wasanii wachanga pengine kuwakuza wewe. Wengi tumeona wamewakuza, tulimuona Kid Boy alimkuza Baraka Da Prince, baadaye tena Baraka tena akatoa maneno mabovu kabisa juu yake kwamba kaachana naye. Hii inakupa picha gani sana wewe ambao utawachukua hawa wachanga ukawakuza? Huogopi hivyo vitu kukupata?
Hivi vitu vipo, lakini sasa mimi najaribu kuangalia ni naviweka katika mazingira gani in a way kwamba haini affect mimi kibiashara na haimuaffect yule ambaye nafanya naye kibiashara.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ni play very careful kuhakikisha kwamba okay, sawa nakusaidia, lakini in a way kwamba hata kama ukija ukiwa mkubwa, mimi na wewe tusije tukaleteana shida.
Yes.
Si
Itakuwa ni kampuni au ni binafsi tu wewe kama Mr. Puaz?
itakuwa ni kampuni actually, siwezi kufanya kazi mwenyewe. Kwa hiyo lazima niunde timu ambayo tunaweza kufanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunasaidia.
Okay.
Sio tu wasanii kama nilivyosema, ni baadhi ya vitu vingine entrepreneur.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye napenda ujasiriamali kwa vitu mbalimbali, na kwa sababu sometime napenda kusoma soma baadhi ya vitu vingine vingine, so napata knowledge ambayo najua kabisa nikimsaidia bana Godfrey hapa anaweza katika biashara yake akaongeza kitu, unajua.
Yeah. Maarifa. Yeah. Yeah, yeah.
So inaweza ikawa katika biashara ya muziki, inaweza ikawa biashara za kawaida, inaweza ikawa biashara tofauti tofauti. Naam.
Mimi najua Harmonize ni msanii mkubwa pia, anapitia vitu vingi akiwa kama msanii, na wewe pia umejaribu kumshape katika baadhi ya maneno. Moja nahisi moja interview ambayo nilisikiliza pia kwenye issue za lugha, zile mambo za kucomment sio oh, demu wake sio nini za orodha ile ya wanawake sio maneno ni vitu ambavyo yani vinaonekana kama vya uswahili uswahili sana.
Yeah.
Na umefanya kitu kikubwa sana mpaka kumshape kukaa kwenye njia ambayo iko sahihi, na nahisi watu walikuwa hawajui kumbe mtu aliyofanya kazi ni Mr. Puaz ambaye ndio huyo hapa. Okay, labda sisi tunataka tushare kitu kimoja na mashabiki wa kwako Mr. Puaz pamoja na Harmonize.
Sasa.
Ni kitu gani haswa ambao Mr. Puaz ulifeli kwa Harmonize? Unaona du, mwanangu hivi vyote vyote nimeweza hivi, lakini hiki hapa Harmonize mimi nimeshindwa kabisa.
Nafikiri sio kushindwa in such. Nafikiri hata kibinadamu, hata mtoto akililia wembe sana inabidi umpe, ukimkata then atarudi. So nafikiri Harmonize na yeye ni katika hii kitu ambacho kimetokea ni kumwacha kama anaona kwamba mimi nina thamani kwake katika maisha yake ya muziki, then najua atajirudi na tutaweza kukaa chini na tutaweza kuangalia mazingira mapya ya kufanya kazi. Lakini kama asipoona, acha wembe utaendelea kukata.
Asante tukio, hujashare za tukio.
Oh,
Eh.
kwa hiyo umemwachia wembe.
Okay, swali la
Nimewachia wembe tu, wewe mwenyewe amue ataufanyia vipi, kama atajichanja mwili mzima sawa. Lakini that's the whole meaning. Yani siwezi kusema kwamba nimefeli kwamba kumsaidia, no, lakini kuna kumsaidia mtu pia kwa kuhakikisha kwamba okay, umetaka mazingira haya, basi wacha nikuachie yale mazingira. Na ndio maana mimi na yeye tumeweza kuseparate kwamba bana imeshindikana, kwa sababu mimi ni meneja yake na means unaponifanya mimi kama meneja yako, ina maana mimi nakuangalia wewe katika vitu mbalimbali, behavior, na kuangalia katika tabia, unavyoongea, unavyorespond kwenye media, nitakuangalia katika vitu vingi, kwa sababu mi naiangalia brand ya Harmonize. Sasa ukikosea pale ukaanza kutumia brand yako tena kwa watu wako wa karibu, 'cause ile brand ni kwa ajili ya kukutengenezea wewe pesa, na ile brand inatumika mfano kwenye social media na inatumika ukiwa stejini, lakini ukiwa na mimi wewe sio Harmonize, unatakiwa uwe Rajab. Umeelewa? So kuna hivyo vitu viwili akiweza kuja kuvitofautisha, then najua atakuwa katika mstari mzuri.
Okay. Mimi najua umepitia kwa wasanii ambao angalau wakubwa na wanajulikana. Najua kuna kitu ambacho wewe kinakuboa sana kwa wasanii na ambacho labda unahisi hata msanii mwingine kama unataka kumanage hutaki kabisa kukiona. Hata kama nakusikia sasa hivi ataona kweli huyu Mr. Puaz hapendi kitu fulani. Labda kitu gani ambacho waga kinakuuzi sana kwa wasanii na ukipendi kabisa kwa kweli?
Kiukweli kitu ambacho mimi kinanikera kwa wasanii ni ku mix maisha yao personal na maisha yao ya fame. Unapo mix brand yako na maisha yako personal, yani automatically you are killing your own brand. Yani kama ulikulia yani umejulikana labda kwa kutokana na mahusiano ya kimapenzi, I can agree. Lakini kama hujajulikana kutokana na mapenzi, umejulikana kutokana na sanaa yako ya kitu fulani, basi stick kwenye hiyo sanaa yako. Ukija ukileta tu swala la mapenzi huko katikati au mambo ya kifamilia na vitu kama hivyo, unakuwa unaharibu. Na ndio maana mimi mtu yoyote ambaye nadeal naye ni msanii, mambo yake personal huwezi kunikuta naongelea kabisa. Cause personal ni personal and business is business. So that's the only thing ambaye mimi kwa msanii au mtu yoyote ambaye nitakuja kufanya naye kazi, don't mix personal stuff and business. Na mimi naweza nikakukoromea tukiwa kwenye biashara tukagombana kweli, alafu baada ya dakika 5 tukaongea kawaida, kwa sababu I don't take it personal, ilikuwa ni biashara.
Kuna kipindi Mr. Puaz hata mimi nishai kuongea nao na wewe tulikuwa tuko Iringa, kama nakumbuka. Kuna zile issue kwamba ilitokeaga matatizo na Harmonize ya kikazi na matatizo yanatokea kwa kila binadamu kwamba natokea tatizo kila mmoja anapita njia yake, tutakutana Bongo. Umeelewa vizuri, ikitokea kazi tutapiga, lakini ikitokea bwana hem tutakutana hivyo, umeelewa?
Kabisa kabisa kabisa.
Hizo inakuwa inasababishwa na nini? Wewe unashindwa kumanage msanii mpaka muweze kusuluhisha, muweze kuweka mambo sawa, na wewe unajaa upepo mpaka inafikia hatua kwamba una separate na timu yako wewe kama manager. Bwana wewe nenda, utakutana nyumbani. Au hiyo ni nini?
Mimi nafikiri ndo tunarudi kule kwenye the right attitude. Attitude ni kitu ambacho, attitude inaweza kusema nini kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili sijui niweke vipi?
Mwenendo.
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 Yeah, mwenendo. Nafikiri mwenendo ni jambo la msingi sana. And huwa mfano vitu kama hivi vikitokea unakuta sasa yeye au yule ambaye na korofishana naye kibiashara, yeye anaichukulia pesa. So automatically mi huwa nachofanya na kuacha kwanza, ili by the time akili yako ikijirudi vizuri, then we can talk. That's how I do it. Kwa sababu huwezi ukaanza kujibishana na mtu ambaye pia na yeye anajibishana, hamtaweza kumaliza. So the only solution, mi nitacome na we come, go separate ways, and then tukija tukikutana na akili yako imeshatulia, we can talk.